Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, mjumbe wa halmashauri kuu kutoka mkoa wa Songwe ndugu yangu Mwakyonde, kamisa na mkuu wa mkoa, pia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ndugu yangu mwenezi, wajumbe wa kamati ya siasa, viongozi wa wilaya ya Songwe kiongozwa na DC wetu Solomon, mkurugenzi na mbunge wetu maarufu ndugu yetu Papa, wataalamu wetu wa mkoa wa Songwe. Awali ya yote niwashukuru wote kwa sababu tuna afya njema. Ziara ya safari hii nimejifunza kitu kwamba mnaweza mkagombana huko nyuma mkaona kama mmekosea sana, kumbe Mungu ana makusudi. Mimi ziara zote tumezoea kufanya nyakati za kiangazi, mnapita hamuoni tatizo. Leo nimeona kwamba kumbe kuna umuhimu wa kufanya ziara wakati wa masika. Mnaona kwamba barabara wapi haipitiki, maji yakiwepo, na wakati gani haipitiki wakati wa kiangazi. Hii nadhani ndugu Kamisa pamoja na Rasi tutaomba wakati mwingine hizi ziara zifanyike nyakati za masika. Lakini baada ya kusema hayo, niwashukuru sana mkuu wangu wa mkoa na nimpongeze sana Rasi. Rasi amekuwa akifanya kazi wakati mwingine kuwakilisha mkuu wa mkoa. Tunakuona, tukimwona yeye maana tunakuona wewe. Wakati mwingine tunakuona wewe uko site, unatoa maelekezo, unakagua miradi, na baada ya kupita wewe tunaona matokeo. Rasi amekuwa akipita wakati mwingine katika mazingira magumu sana. Kuna wakati mmoja alitaka kwenda wilaya ya Ileje, na alitaka kuzuilia kwa kuhofia kwamba ile sehemu haipitiki, lakini alijitoa mhanga akaenda kafika site akakagua mradi. Ule mradi kwa taarifa zinazopatikana unakwenda vizuri. Napenda kupongeza miradi ya safari hii. Tumeona mabadiliko makubwa sana katika wilaya ya Songwe. Kwa kweli nawapa big up. Nawapongeza sana. Hakuna mradi ambao umekuwa kasoro. Na siku zote wilaya ya Songwe imekuwa ni role model ya mkoa wa Songwe. Hongereni sana. Na mimi nirudi kupongeza sana mkurugenzi, umekuwa mwaminifu. Endelea kuwa mwaminifu. Kama ni utajiri hapa utaukosa, lakini mbinguni utaupata. Endelea kuwa. Lakini pia kakaangu, ndugu yangu Mlugo, kwa kweli una moyo si wa kiubunge, una moyo wa kipadri. Kama nilivyosema mkuu wa mkoa hapa, yani muda huu ungeweza ukawa Mbeya unakula bata, ungeweza ukawa Dar es Salaam, lakini umesikia viongozi wako, mwenyekiti mkuu wa mkoa, kamati ya siasa ambao ni viongozi wa juu katika mkoa wa Songwe wanakuja kwako, ukaacha ukaja kuungana na sisi. Tunakupongeza sana. Nitakuombea Mungu akupe maisha, na wanasongwe msimwache huyu mtu, na siku mkimwacha ndipo mtakapokuja gundua umuhimu wa Mlugo. Ndugu zangu, sisi tuna ziara ndefu sana, tuendelee kuombeana na mtuombee. Tunakwenda kesho wilaya ya Momba. Wilaya ya Momba ni changamoto zingine pengine tofauti na huku, lakini tuunganishe mawazo ya kuombeana ili mkoa wetu usomeke namba moja. Muendelee na kilimo kama nilivyosema pale, pia muendelee na uchaguzi, maandalizi mazuri ili tufanye vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya kusema haya, sisi sasa tunaenda kutafuta tu ugali.